Hizo nitakuwa nataja prayer point, tunakwenda moja kwa moja kuomba katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46 hadi 49. Biblia inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Kumbuka anasema wakanena kwa ushujaa wakasema. Mstari wa 49, nipeleke mstari wa 49, anasema neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Waliposimama kunena kama Mungu alivyowaamuru kufanya, Biblia inasema neno la Bwana likaenea. Tutakwenda kuomba tukisema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, lifanye neno ulilowaamuru watumishi wako na uliowaita likapate kuenea na kuzidi kila pande ya dunia na kila pande uliowakusudia kufika katika jina la Yesu Kristo. Pale uliposimama kwa miguu yako, twende tukaombe. Hata maono haya yanasimamiwa na mtumishi wa Mungu na yeye ni sehemu ya watu tunaowaombea. Simama kwa miguu yako, inua tu sauti yako mbele za Bwana, anza kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, lile neno la ujasiri ambalo umeweka ndani ya watumishi wako, ile neno la huduma ambalo umeweka ndani yao, lifanye kuenea kila pande za dunia ulipokusudia kufika, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kama ulivyomjalia Paulo na Barnaba kulinena neno lako kwa ujasiri, e Bwana, lifanye neno lako kwenye vinywa vya manabii, vinywa vya mitume, vinywa vya walimu, vinywa vya wachungaji na wainjilisti na wote uliowapatia huduma, ili kusimama na kuifanya kazi yako kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Somebody lift up your voice loud and clear. Make sure you pray in the name of Jesus. Rekosha telebosalia kataraba, rika palatosilia daba, rekosha telebosiza, rima mandeleko tozigada, rekosha talababasata, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila neno liloweka ndani ya vinywa vya watumishi wako, e Bwana, lipate kuenea na kustawi na kuzidi kama ulivyolikusudia kufika katika jina la Yesu Kristo. Lisipungue kwenye vinywa vyao. Achilia ujasiri wa kulinena, achilia mamlaka ya kulitamka, likazae matokeo katika jina la Yesu Kristo. Rekosha lebo setelia baba, rekosha talabasataya, erakosha galadozilia mamande lazote rabos katalia daba, esatelelisha taladozeketeleba, rakapata yagadojekete, eroko pozekatarababa, rikosotoroboshata lekosaliba na roboselia, katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha unaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupatia ndani ya taifa la Tanzania, ndani ya mji wa Dodoma, ndani ya mji unaotokea kule Arusha, kule Zanzibar, kule Kilimanjaro. Mwambie Bwana Dar es Salaam, wale watumishi uliotupa Mbeya, wale watumishi uliotupa Ruvuma, wafanye kuenea Bwana, neno lao likastawi, neno lao likazae matokeo, likazae ishara, likazae miujiza kama ulivyoamuru kutenda, wakatende kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Reposha telekaziagadoza elasha telekozia rekoporobobobosa rekokotajeketelebadaya erakokotojibaladia rekwashataladosikata erakwakatoloboshatalababa. Achilia roho ya uweza na ujasiri ndani yao, achilia roho ya uweza na mamlaka kwenye vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema Bwana, nimewapatia kinywa na hekima ambayo hakuna atakayeweza kushindana nalo. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu usiku wa leo, e Bwana, asubuhi ya leo Jehova, kila mtumishi wako uliyemwita wa kizazi hiki ili kuleta matokeo, ili kuweka alama ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, Baba, achilia uweza, achilia ujasiri, Achilia mamlaka kwenye huduma ulioweka ndani yao.
Achilia mamlaka kwenye huduma uliyoweka ndani yao, neno lao likaenee, neno lako likaenee kwa vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo.
Neno lao likaenee, neno lako likaenee kwa vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo. Is somebody praying this morning?
Rakokora baba baba
Hakikisha unaomba, omba kwa mamlaka, tumia nguvu uliyopewa ya uwezo utendao kazi ndani yako.
Rababaseke, rebokora bakataba, mandarabakora bakaya, rakokora bakandababa, yekezeketekereboko, rebozeketetereba, manderebababa, rebozeketeriaba, makashakataya, mandarabakora basa, rebokozekete, rekorobobobo, rekezeketereba, rekozeketereba, rekozeketeria, rakokorabaraba, rekozetereba, rekozekete, rekokorababa, rekosatayaba, mandarabakoraba, rebosekete, rekokorabakataya, mandarabakorababa, rebosekete, rekosaba, yeketeke, rebosete, ikarabababa, rakatoria basakata, rapakorabakataya, ramokorobobo, yekezetererebo, yekezeterereba, rakataya baba, mandarabakoryaba, rekokoraba, rebozeterereba, ikorobozekete, ikarabababa, ikariabababa, rekererebosa, yendererebababa, yegezeterereba, yekorererebosa, ikariababatata.
Amuru ya kwamba neno la Bwana kwenye vinywa vyao lisikwame, lisizuiliwe na hofu, lisizuiliwe na uchumi, lisizuiliwe na mazingira, lisizuiliwe na ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Likaenee pande zote, likaenee pande zote, likaenee kwa pande zote katika jina la Yesu. Rakoshatelebo sataya eshakadabayatelebo rakapapalatosia, likatoke na mafunuo, likatoke na uweza. Neno la Bwana vinywani mwao likatoke na nguvu, lisiwe maneno matupu, bali yakaambatana na uweza wa Roho unaozalisha ishara na maajabu katika jina la Yesu Kristo. Rapashatelebo sata erakokotozigala rekoposhatelebosa erakabariande lakopoporedasia leshetelelebosa rakapaladesa erokopoposhata elisa karabosha letekezedebo rakokoporotoshia lekokorobosataya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.
Amen.
Moja ya kitu watumishi wa Mungu wanapitia ni changamoto za namna nyingi. Mtumishi wa Mungu mchungaji aliwahi kusema ya kwamba wachungaji ni kama madaktari. Moja ya kitu wamezoea kusikia watumishi wa Mungu wote ni kama madaktari, wamezoea kusikia na kutembelewa nyakati za ugonjwa, nyakati za magumu. Wao kazi yao kusikia mume wangu amenipiga, kazi yao kusikiwa nimepata madeni mengi, kazi yao kusikia watoto wangu wamenikimbia. Mara chache utasikia mshirika anakwenda kwa mchungaji ama nabii wake, anakwenda kumwambia baba, nimekuja tu kukusalimu, yale maombi ulioniombea yamejibiwa. Mara nyingi watajitokeza pale changamoto zilipo, lakini ukijumlisha ambazo adui anazilenga kwao kwa sababu ya maombezi wanayofanya, kwa sababu ya ukombozi wanaozalisha, wanapitia mengi ambayo wengi wanaamini kila kitu kiko sawa kwao, kwa sababu majawabu yanatarajiwa kutoka kwao. Na tukaombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Bwana akaachilie roho ya uweza ndani yao kuzikabili changamoto. Tumeimba wimbo wa tenzi, na wakati mtumishi wa Mungu Christian anaongoza ule wimbo mara ya kwanza ya ahadi zako kweli, kumtegemea Mwokozi, Roho wa Mungu akanisemesha ndani yangu akasema, nataka watumishi wangu wajifunze kutegemea ahadi zangu. Nataka pale ulipomwambie Bwana, achilia uweza ndani ya kila mtumishi wako uliyemuita katika kweli yote, uwezo wa kulitumainia ahadi zako, kutumainia neno lako kwenye kila changamoto wanayopitia, ili ushindi kwao ukawe halisi. Inua sauti yako mbele za Bwana, waombee, mwambie Bwana, changamoto za familia, changamoto za kiuchumi, changamoto za kindoa, Baba kaachilie mpenyo kwa ajili yao, wakaweze kutumainia ahadi za Bwana kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Baba, kutana na changamoto za watumishi wako, kutana na changamoto Bwana, kwa jina la Yesu. Kutana na majawabu Bwana, wakakutegemee wewe Bwana, wakutegemee wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Somebody lift up your voice and pray. Hakikisha unaomba kwa ajili ya mchungaji Mungu aliyekupa, kwa ajili ya mwalimu wa neno Mungu aliyekupa, kwa ajili ya wainjilisti tuliopewa, kwa ajili ya manabii na mitume tuliopewa, ya kwamba Bwana awapatie roho ya uweza ndani yao kuhimili na kustahimili ugumu, kustahimili changamoto, kustahimili uzia unapowajia mbele yao katika jina la Yesu Kristo, na wajue kuzitegemea ahadi za Bwana kweli kweli katika jina la Yesu.
Rakokora baba makashetereba makatarabakora mandereboseke repokora bakasataya mandarababa rebosekete baba. Achilia roho ya uweza Bwana, achilia roho ya uweza, achilia roho ya uweza, achilia roho ya uweza, achilia roho ya nguvu, achilia roho ya uweza, achilia roho ya nguvu, achilia roho ya uweza. Wakutegemee wewe Bwana, wategemee ahadi zako, wategemee ahadi zako kwa jina la Yesu.
Rekoshatalabozeketelia erapopozatekatayaga rakatosipalatedegedo rakoshatalabazidaba erokoshatelebosia.
Rakorobobobo, rekororobobo, rekozekete, rekorobozeke rikataya, rekorobozekete, rekorobobobobo, ikariamandaraba, rebozeketeria, bakatoria baraba, rebozeketeria.
Roho Mtakatifu wa Bwana, jifunue kwao kama roho wa uweza, jifunue ndani yao kama roho wa uweza, uwezaye kustahimili, uwezaye kushinda changamoto na ugumu katika kila eneo la maisha yao, changamoto za uzao, changamoto za watoto katika jina la Yesu.
Achilia roho ya uweza Bwana, achilia roho ya uweza, achilia roho ya uweza, achilia roho ya nguvu, achilia roho ya mipenyo, achilia mipenyo Bwana, kwa jina la Yesu. Rakokorababa, rekorababa, achilia majawabu ndiyo kwa jina la Yesu.
Rakoshatelebosataya erakokojata rekoporekapataya rikakadabayate lakosetelia mama rikoposiandeleba rakokoporodoshanda lizateleba yakotorobobosiliyakataya.
Makorababa, rebozete, rekorobozekete, ikarababarababa, rendererebababa, rakotetebokosata, rakokorabakatabakataya, rekokorabababa, rebozeketereba, rekonderiabakora, rabokoriabakataya, mandarabababa, rekorobobobo, rekozeterereba.
Kanisa, hakikisha unaomba, omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliotupa, maana amesema nitawapatia wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Mwambie Bwana, wale uliotupatia wastahimili changamoto, wapatie uwezo wa ndani, wapatie uimara wa ndani, wapatie nguvu toka ndani, katika jina la Yesu Kristo.
Kutana na changamoto zao Bwana, tatua changamoto zao, tatua changamoto zao, tatua changamoto zao kwa jina la Yesu, wapatie Wapatie nguvu Bwana, wapatie uweza Bwana, wapatie mipenyo Bwana, wapatie mipenyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Rekoshatelebozada rikapapaladeshete rakoshatelebobosa erakapaladezia rikokoriakata lekoshatalabazia riandelebosekea rakoshatelebosa rikoporobobosa erakokoriana leketerebobosa rikapaliate rakokoshetelia rikoriamamande rakozapaladea arakapatoshidaba katika jina la Yesu.
Rakorabababa, rakokorobobo, rekozeterebosika, rabreketorobobo, rebozenderebaba, apreketorabasa, lekorobosekataria, mandarabakorabobobo, rebozegerebaba, rebozenderebaba, yabakorababa, yabakoria yabakoria rabakoria baba, rakorababa, rakataria baba, randarababa, rakorababa.
Wapatie uweza Bwana, wapatie nguvu Bwana, wapatie uweza Bwana kustahimili magumu, kustahimili changamoto kupitia kila hali ambazo wanapatiwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Wawezeshe Bwana, wawezeshe Bwana, wape moyo mkuu Bwana, wape moyo mkuu Bwana, kwa jina la Yesu. Rakorababa, rebozeteriaba, rakokoria baba, Mashakataria, rekorababa, makorababa, rekorababa.
Wakasimame kama watu imara, wakasimame kama watu imara nyakati zilizo ngumu, katika jina la Yesu. Waimarishe Bwana, wapatie burudiko la toka ndani katika jina la Yesu.
Imarisha Bwana miguu yao katika jina la Yesu. Imarisha mioyo yao kwa jina la Yesu.
Orapashatalabosia, ule uwezo wa kushinda ukakae ndani yao, ukakae ndani yao, ukawe halisi ndani yao, ukazidi ndani yao, udhirisho wa uweza wa Roho Mtakatifu ukawe halisi ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Makorababa, masakatariaba, rekokorababa, rekozeketekeda, rakokorabarababa, makatakariaba, magatakarababa, rakokorababa, rekozeketeria, mandariababa, rakokorabarababa, rekorerereba, rekosheterereba, rekosheterereba, rekoseterereba, rekosheterereba, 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 magasheterereba, magashatereba, rakorabababa, rakoshetereba, mandarabakoria, rakorababa, randarababa, randarababa, rekoseteya, mandarabakoria, magashataya, mandariababa, rekozeketerebo, ikorobokosete, yenderere baba baba, yakozeketeriaba, rekokorababa, rekozenderiababa, rakoshatayababa, rekokoria barababa, rekozekereba, rekoseteyaba, rakokorababa, rakozendereba, yakwakatarabakokoraba, rekozeketekerebokoko, rikarabababa, rekorabababa, rekorabababa, rekozetekeria, makatakarababa, rekozeteria, makarababa, rebozete, ikokoraba, mashakata, rakokoraba, rakokorababa, rekozataya, makatarabakoria, mandarabakoria, mandarabakoraba, rakokorababa, magakorobobo, rebozeketerebobo, rekozatariabakora, makatarababa, rebozeterebo, matakatoraba, rakokorabakataya, magabarakoraba, mandarabakoraba, mandarabakora, rakokorabaraba, rapakatariabakata, rabakatarabakaba, rabakatarababa, rapakatarababa, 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 rakokorababa, rekozeketeria, rakorabababa, rakotarababa, Atakata rekorababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watie nguvu Bwana, uisha Bwana, uisha nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waimarishe Bwana, waimarishe Bwana, waimarishe Bwana, waimarishe Bwana, wapatie mipenyo, wapatie mipenyo, waimarishe Bwana, wakutegemewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waimarishe zaidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekosha leposata. Kama unajua wachungaji ungependa kuwaombea maombi haya, wataje kwa majina yao, mwambie Bwana muinue, Bwana mstahimilishe, mpatie roho ya uweza toka ndani katika jina la Yesu Kristo. Eshatalabadezekete rokoposhatele baba erakosilianderebo rakapalabashateya rikosetelebosa rekoshetelebosa rekoshetelebosa rekoshatalabasaya erakapatayagado riamamandelebosata. Achilia uweza wa ndani, achilia uweza wa ndani, achilia uweza wa ndani katika jina la Yesu Kristo. Riakatoshetelebobosea elanerebosataya rekoshatelebosa. Mwambie Bwana awapatie nguvu ya kustahimili changamoto katika kila eneo ambazo zimewazidi nguvu, wapatie uwezo wa kutumainia ahadi za Bwana kweli kweli katika jina la Yesu, kuzijua ahadi za Bwana, kujijua uwezo uliopewa ndani katika jina la Yesu. Rakatayabandelekotozia erakakatayagada rekoshatelebosisa rikamamandelebo. We pray for pastors, we pray for teachers, we pray for the apostles, we pray for the prophets. Oh Lord, empower them. Oh Lord, empower them in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakaparaloshetelia erapakazetelebosha rakapalanoza rekopopopopo rakapalatesa erakwashatelebo rakakalabade erakushatelia rakozetelebobo rakatalia mama. Katikati ya changamoto hawatazimia Bwana, katikati ya changamoto hawatabaki na kuacha, hawatazimia, hawatarudi nyuma, hawatakimbia kazi, hawatakimbia wito katika jina la Yesu. Eshatayabadezeke rokoporababa rikapalatoza erakoshalianda rekozebalade arakapadayada. Watatoka imara, wataimarishwa zaidi, wataimarishwa zaidi, wataimarishwa zaidi, wataimarishwa zaidi katika jina la Yesu.
Rakorababa, rekorababa, rakokoraba, rakokorababa, rakataria baba, magasakata, rakokoraba, magasakaria baba, rekokoraba baba, achilia uwezo Bwana, achilia uwezo Bwana, achilia nguvu Bwana.
Achilia uweza Bwana, achilia uweza Bwana ndani ya watumishi wako wale uliowaita kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Zatoshekelebobosataya. Sante Bwana wa mabwana, katika jina la uweza la Yesu tumemwomba Bwana, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. Amen.
Kumbusha jirani yako tumekuja kuomba pia. Amen. Tumeimba, tumesifu, tumecheza. Kuomba ni sehemu ya jukumu la mkutano huu, na Bwana yasikie na kuyajibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 29. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 29. Na kuomba ombi letu la tatu, Biblia inasema mpokeeni basi katika Bwana kwa furaha yote, mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa. Huyu ni Paulo anamtambulisha mtumishi wa Mungu, anasema mpokeeni kama mtu wa kuheshimiwa, mpokeeni katika Bwana, mkamhesabu kuwa mtu anayestahili heshima, mpokeeni kwa furaha katika Bwana. Kuna watumishi wa Mungu ambao wameacha huduma kwa sababu ya kuhisi ile hisia ndani ya kuona kwamba hawajapokelewa mahali walipokwenda.
Mungu amewatuma mahali na kwa sababu fulani fulani hawajajisikia kupokelewa vyema. Kile kilichowekwa ndani yao kimeshindwa kutoka kwao kwenda kwao. Yesu Kristo alipoenda kwa watu wa kwao, Biblia inasema hakuweza Yesu kufanya miujiza mingi pale kwa sababu hawakumwamini. Na ndipo tunaona andiko nasema nabii hakataliwi isipokuwa kule kwao. Nataka tukaombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu ya kwamba Mungu akawapatie watu aliowatumia mtumishi wake uwezo wa kumpokea, aachilie kibali juu ya mtumishi wake ambacho kitamfanya kupokelewa kule alikotumwa kwenda ku. Hamna kitu kinaumiza kama mtumishi wa Mungu ufike mahali alafu ujifeel kama unakataliwa kwa lile kundi. Neema iliyo ndani yako haiwezi kufanya kazi hapo. Uwezo uliopewa ndani yako hauwezi kufanya mengi mahali kama hapo, kwa sababu haujapokelewa. Maana yake kila kitu kilichomo ndani yako kimekataliwa. Ndio maana anasema anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atafurahi thawabu alizokuja nazo nabii. Nataka pale ulipo kaombe, Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia mafuta ya kibali ndani ya watumishi wako, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wale uliowatuma kwenda kwenye maeneo mbalimbali, wafanye kukubalika, wafanye kupokelewa katika Bwana kwa furaha yote, wakapokelewe na kustahili heshima katika jina la Yesu. Inua sauti yako pale ulipo, anza kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapatie kibali
Mungu amewatuma maeneo magumu. Kuna watu wametuma kwenye umishonari, maeneo ambayo watumishi wa Mungu wanachinjwa, wanakimbizwa, wanafanya huduma kwenye maandaki, hawana uhuru wa kumtumikia Bwana.
watumishi wako, wapatie kibali mapastors, wapatie kibali manabii, wapatie kibali walimu katika jina la Yesu.
Mwambie Baba asubuhi ya leo, achilia roho ya kibali, mafuta ya kibali yakakae juu ya watumishi wako, ili wakakubalike, wakapokelewe kwa wema katika jina la Yesu Kristo, na zile thawabu ambazo umeziweka ndani yao zikatiririke, zikaachiliwe kwa uhalisi kule walikopelekwa katika jina la Yesu Kristo.
Makokora baba, Baba, wapatie kibali, achilia kibali Bwana, achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali Bwana juu ya watumishi wako kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia kibali Bwana, achilia mafuta ya kukubalika, mafuta ya kukubalika kwa jina la Yesu Kristo.
Vile vipawa ambavyo umeweka ndani yao vya uponyaji, vya unabii, vikatende kazi kwa jina la Yesu Kristo, vikadhirike kwa jina la Yesu Kristo.
Ile neema Bwana uliyoachilia ndani yao ikafanye kazi, ikaonekana, ikatende kazi kwa jina la Yesu. Ile neema Bwana ya uponyaji ulioweka ndani yao ikadhihirike Bwana kwa jina la Yesu.
Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali kwa wachungaji, achilia kibali kwa watumishi wako Bwana katika jina la Yesu.
Achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali, achilia mafuta ya kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Rekosha leto zilia baba erakopolianda baseta rekosha telelebosa rikatoshegeleba rapopozeteliando rakozibalande rakosha teliandaraba rikapalatoshia erakosibaladia retoshetelebosa iraka paradosa reketelelebo yandelelebosaka.
Makotorababa, mandarabasheteleboso, lekotorabakatayaba, mandarababababa, mandarabakorabakaya, mandarabakorabakataya, lebotokozeketeyaba, lekotorobobobobo, lekorabababasaya, mandarabakoraba, mandarabakorabaraba, rabakotorababa, reboseketelebebo, lekoseketelebebo.
In the name of Jesus, omba kibali kwa ajili yao, omba neema ya kukubalika, neema ya kupokelewa, neema ya kuheshimika kila wanapoingia katika jina la Yesu Kristo.
Baba, neema ya kukubalika, neema ya kuheshimiwa, neema ya kupokelewa ikawe juu yao, neema ya kupokelewa, neema ya kukubalika kwa jina la Yesu.
Roho ya Bwana akawape kibali katika mioyo ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikakatarababa, rikakarabakotorabarababa, lekoseketelebebo, rikarabakotorababa, makashatarabakora, mandarabakorabakatariaba, rabakotorobabaaba, lekokorobobobo, lekeseketeya, mandarabababa, lekoroboboboseke.
Eraboshetelebaya rakoto limandia lisa teleboshataya erakapalatosa rikalana baba lekosheteleleba. Wapatie kujisikia heshima kila wanapoingia katika jina la Yesu Kristo.
Wapatie kuheshimiwa Bwana, hawatakataliwa.
Hawatakataliwa Bwana, hawatakataliwa Bwana, hawatakataliwa Bwana, hawatakataliwa Bwana, hawatakataliwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Wapatie kuheshimiwa, wapatie kukubalika Bwana, achilia kukubalika Bwana, wakakubalike Bwana, wakakubalike Bwana.
Wapatie neema ya kukubalika, wapatie neema ya kupokelewa kwa heshima, kupokelewa kwa furaha katika jina la Yesu.
Makarababa, mandarabakora, mandarabababa, rekotorababa, wakafurahiwe Bwana, wakapokelewe kwa furaha, wakapokelewe kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo.
Rekosha leto ziande erapo ladia laba rakosha teleyama rekosa telebobo rakotoloboshata rekosilia mandea.
Makarabashekete, lekotorobobobobo, lekoseketeleba, mandarabakora lakorabakatarabababa, lakokorabakatababa, rabakorobobobo, legezeterebeba, makashatayaba, mandarabakora, makakatariababa.
Achilia neema Bwana juu ya watumishi wako, wachungaji uliotupa, walimu uliotupa ndani ya Tanzania kufanya kazi kwa moyo wa furaha kwa sababu ya kibali ambacho umewapa kwenye maisha ya watu uliowatuma kwao katika jina la Yesu Kristo.
Wapatie kukubalika na heshima Bwana, wapatie kukubalika kwa heshima Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Erabosatelegazia rikakala rekoshetelebosisa rikalamamanelebosa erakapatayagada rikakoliamamanderebo rakoshatelebobosa erapapalababa rikakalatozadia elandereboshataya elakusatelianda rapapapaparada lekoshateliane.
Wakaheshimiwe Bwana, wakakubalike Bwana, kwa jina la Yesu. Wakafurahiwe Bwana, wakasherekewe kwa jina la Yesu. Lakokorababa, mandarabakora mandarabakotorobobo, lekozeketelebebebe, lekorabakoraba, masakatarababa, masakatarababa, makotorababa, lekoseketeya, makatakarabatokorababa, makatarabakotorabakatariaba, mandarabakotorabakadababa, makaseterebababa.
Zile karama ambazo umeweka ndani yao zikadhirike na kujifunua moja baada ya nyingine kwenye makusanyiko ambayo umewatuma kwao katika jina la Yesu. By the spirit of favor, help them, oh God, help them to be accepted in the name of Jesus.
Ile neema Bwana ikatende kazi, neema uliyoweka ndani yao ikatende kazi, neema uliyoweka ndani yao ikatende Bwana, neema uliyoweka ndani yao ikaonekane, neema uliyoweka ndani yao ikaonekane Bwana, ikadhihirike Bwana, kwa jina la Yesu.
Wasaidie kukubalika kwa jina la Yesu Rakashatelebosa irakalianderebo rakopopoporera lekoshetelelebosa erakapaliande. Wajalie kupata heshima, wafanye kupata heshima, wafanye kupata heshima katika jina la Yesu, kwenye mioyo ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Rakora baba rakokora baba raba rekorobo seketerebo seketerebo rekeseketekerabakotokabako rekozeketerikarabababa rakotorabakarabababa rakotoriamandarabababa rakokarababababa rakotorededededebo rededededebababa rakotorabakatariabakata rabakoriabakataria mandarabakoriabakatariaba mandarabakotorobozekederebo rekaseketerebakashobonderekesikaraba rabokozetekorabaseketeriabasa.
Rakatoshekelia mamande raposalia kata erakokolia dabaya rekoshalizata eramamande lekotoya rekojinalia rakosapalaya erakwakakata rekopoliakata rekokozigada lekojantelebo rakapatuza erakotozia rekopaliatazada lakusatelia rekokotozidaba katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.
Amen.
Tena kwa maombi la nne, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14. Luka sura ya 4 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, na Yesu akarudi katika nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Huyu ndiye yule yule fundi seremala, mtoto wa Yusufu, kijana mkubwa wa Yusufu, ambaye alikuwa akiranda mbao, wanamuona, anakuwa wanamuona na dada zake wakicheza wanamuona. Lakini baada ya kwenda kwenye mlima wa maombi ambako alipo